Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko tunapatikana kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Leo ni Novemba 23 mwaka 2022, tunaenda kuangazia magazeti mbalimbali ya michezo. Nini kimeandikwa kwenye magazeti hayo? Kumbuka tu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea leo, na leo Simba Sports watakuwa dimbani pale Mbeya wakikaribishwa na Mbeya City katika uwanja wa CCM ya kumbukumbu Sokoine pale Mbeya. Lakini Singida Big Stars watakuwa dimbani kumkaribisha KMC katika uwanja wa Liti. Mechi nyingine hizo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kumbuka tu kinara anayeongoza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mpaka sasa ni Young Africans ambaye jana ameibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya Dodoma Jiji akivuna alama tatu muhimu. Fiston Mayele akiendelea kuwapa furaha wananchi, wanajangwani na wapenzi wa Young Africans, na akifikisha idadi ya magoli 8 mpaka sasa, nyuma akiwa na magoli 8 kama kinara mpaka sasa, lakini akifuatiwa na Sixto Sabiro wa Mbeya City. Je, leo Sabiro ataongeza goli lingine amfikie Mayele au nini kitatokea? Moses Phiri yeye mabao 6 mpaka sasa. Tusome magazeti kwanza tujue nini kimeandikwa. Niko na magazeti la Mwanaspoti hapa linaandika Yanga yaweka rekodi 7, kama unavyotazama hapo, Yanga yaweka rekodi 7, sasa waitaka ya Arsenal Jumamosi. Nini ambacho Yanga wanakitaka ni kwamba kuendelea kuweka rekodi ile ya unbeaten. Jana wamecheza mchezo wao mwingine na hawakufungwa. Wameendelea kuweka rekodi ya kuwa na michezo 47, wanatafuta 48 kwenye rekodi ya unbeaten. Kwenye gazeti hili hili la Mwanaspoti kuna taarifa hapa kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Berkane. Hapa namzungumzia Adebayo. Adebayo ajisogeza Simba Sports. Tunafahamu tu Victor Adebayo ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wakifanya vizuri sana msimu uliopita, lakini sasa hivi ni kwamba hana namba au hapati nafasi kwenye kikosi cha Berkane. Victor Adebayo ajisogeza Simba, aipania kimataifa beki tuleteeni kama Feitoto. Hiyo ni taarifa ya kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini taarifa nyingine, Kari apewa mikoba rasmi ya Azam FC, hadithi ya kichaa cha mapenzi. Hapa ni kuhusiana na story ya Kali Ongala, kocha ambaye sasa hivi anakinoa kikosi cha wanarambaramba kutoka pale Chamazi, na wazungumzia Azam FC. Mechi 6 mfululizo tangu Kari Ongala akae kwenye benchi la ufundi kama kocha, lakini akifuatana na Agrey Morris kocha mchezaji, wameshinda mechi 6 mfululizo. Taarifa inasema kwamba Kari apewa mikoba rasmi Azam FC. Amefanya vizuri, yuko nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa na alama 29 na ameshinda michezo 6 mfululizo akichukua alama 3. Mchezo wa mwisho alichukua alama 3 mbele ya Namungo FC kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi. Tukiachana na gazeti hili la Mwana Sports ambalo linamalizia kwamba na ligi kuu leo Jumatano Singida dhidi ya KMC saa 8 mchana Liti Singida. Lakini leo Jumatano tena ni Mbeya City dhidi ya Simba saa 10 katika jiji la Mbeya pale katika uwanja wa Sokoine. Tumalizie tu na gazeti la Champion tuone limeandikwa kitu gani. Winga la kazi na kuja Young Africans. Hii ni taarifa tu ambayo inaonekana katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Champion. Lakini taarifa nyingine nasema anacheza ligi kuu Algeria, ni fundi haswa, anatumia guu la kushoto. Nabi akabidhi majina 5 Yanga. Kumbuka tu dirisha dogo la usajili litakuja soon, na Young Africans kupitia Engineer Hersi alishawahi kusema kwamba wanahitaji kufanya maboresho kwenye kikosi ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kufika mbali zaidi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo naambiwa winga la kazi linakuja Yanga, anacheza ligi kuu ya Algeria, anatumia guu la kushoto huyo bana. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Simba wamepania wafanya usajili wa kibabe, mabosi wajifungia kuzijadili mashine za kazi. Unaona bana, hapo tunaona picha ya CEO Barbara Gonzalez na taarifa ambayo imeandikwa hapo kwamba wanapania kufanya usajili wa kibabe zaidi. Kocha mpya awahenyesha mabosi Simba. Ni nani huyo? Endelea kufuatilia Ayoma Media utakuja kujua zaidi. Lakini hapa Dodoma Jiji ni matokeo ya jana kwamba walifunga goli 2 na Young Africans akifunga Mayele, bado nani Mayele apiga 2 safi, Yanga yarejea kileleni kibabe. Lakini leo saa 10 jioni ni Mbeya City dhidi ya Simba. Mgunda amkataa striker wa mabao Simba. Ni nani amekataliwa na Mgunda? Endelea kuitazama Ayoma Media kwa taarifa mbalimbali zaidi. Nilikuwa hapa maeneo ya Gongo la Mboto nikuletea taarifa mbalimbali za magazeti. Sina la ziada. Nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice, mimi ni Zaina Mohamed. Asante, endelea kuifuatilia Ayoma Media.